Waseme yale wanayoyajua. Na mimi siku ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaambia hao watu, niliwaambia ninyi ni ndugu. Niliwaambia siku ya kwanza kabisa walipofika kwangu ofisini mbele ya kamati ya ulinzi na usalama, nikawaambia ninyi ni ndugu, mnachokipigania kisihatarishe usalama wa wilaya ya Hai, usalama wa mkoa wako. Kama kuna namna yoyote mnaweza mkajadiliana na kutatua kwa njia ya amani, mfanye hivyo. Nikishaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati ya ulinzi na usalama kwamba jambo linalokuwa na mjadala huo linaenda kuwasha cheche, mimi na kamati ya ulinzi na usalama tutakwenda kwenye saketi breaker na kuzima huo umeme. Hayo ndo mazungumzo niliyowaambia wakati hatua zingine zinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu hawa wapo. Wapo watu wa misikiti ile mitatu, wako wamekuja wa misikiti mingine, wako watu wenye historia na misikiti hiyo. Lakini Mkuu wa Mkoa, katika yote, kwa namna nilivyoelewa, na wako hapa wanaweza wakakanusha leo, hakuna mtu anayebisha kwamba shule hizo ni za hawa Waislamu. Kwa hiyo tukawa tunapishana tu na taratibu na umiliki na namna misikiti hiyo ama shule hizo zinavyotumika. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya maelezo hayo sasa, na mimi niwaombe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ruhusa yako, kila mtu atakaposimama, atakapopewa nafasi, uje hapa ujitambulishe.
Viongozi wa serikali ambao wako katika hadhara hii. Sisi kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa DC, kuwa kweli ni waumini wa misikiti mitatu. Waumini wa misikiti mitatu. Waumini hawa wa misikiti mitatu walikaa, baada ya kukaa wakatafakari ni namna gani wanaweza kujenga shule kwa ajili ya faida ya watoto wao, faida ya watoto wao. Kwa hiyo walipokaa wakaafikiana kwa tujenge shule. Baada ya kuafikiana kujenga shule, wakaaminiwa vijana, kwa sasa hivi ni watu wazima, vijana watatu waweze kusimamia. Kwa hiyo shule ilianza 1997.
Lakini baada tu ya miaka ya kuanzia 2015 tulianza mgogoro wa kuto kuambiwa mapato na matumizi kuhusu hizi shule. Wakatoka watu kule Dar es Salaam, ambapo kwa kweli sisi hatukuwaelewa, lakini ni katika ndugu zetu Waislamu. Wakaja Modio kwa ajili ya kuja kusuluhisha migogoro hiyo. Tulikaa na wao wale watu karibu wiki mbili tukisuluhishana, lakini kumbe ilikuwepo ajenda ya siri ya wale watu, ni kuja kutafuta nafasi waingie kwenye taasisi hizo.
Sasa wenzangu, inawezekana wanaongea hivyo kwa chuki fulani walizonazo ndani ya nafsi zao, lakini mimi ni mkweli, ni muwazi, naongea kile ambacho nakijua na ambacho tunakaa wote.
Ngoja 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 ngoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ruhusa yako, mijadala yako isishambulie mtu. Sawa?
Ndio nimeweka tu sawa, mheshimiwa.
Unisikilize basi.
Na
Mijadala yako isishambulie watu. Ongea unachojua kuhusu hiyo misikiti, ukimaliza urudi ukakae.
asante. Tumeendelea na utaratibu huo wa kupeleka wanafunzi pale na wameendelea kupokelewa na wanaendelea kusoma. Katika hali kama hiyo ile taasisi yetu tumetengeneza sisi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mjumbe wa mkutano mkuu wa ile taasisi, kwamba tumetengeneza utaratibu wa kwamba kila msikiti unakuwa na wawakilishi ambao wanawakilisha kwenye ule mkutano mkuu.
Ni namna ya kutengeneza namna ya kujiweka imara kwenye nini? Kwenye kuongoza.
Sasa hivi ni vitu vya watu, lazima tuambiane ukweli. Watu hawa wote walioko hapa ni chuki, kuna chuki kubwa. Kuna ambao wataniona kama mimi ni adui wao, lakini kuna ambao wataona kama labda nikizungumza ukweli nitaonekana kwamba ni sawa. Lakini mambo haya yote ni kiongozi Bwana Khamsani ndio mwenye kuinjinia mambo haya yote. Na labda nimeona baada ya kwa sababu nimemwandikia barua, lakini nilijua sasa nimemshauri na mdomo muda mrefu, imeshindikana. Nimemwandikia barua Khamsani ili kuweza kuweka mambo sawa, kusuluhisha, lakini kwa kuwa nilijua hawezi kubali kwa sababu na madharau makubwa sana huyu mtu. Nikaandika na nikapeleka misikitini kwa Waislamu, nikapeleka sio misikitini, nikapeleka kwa wale maimamu ambao wanajua kwamba hizi shule ni za wale Waislamu misikiti mitatu. Nikapeleka na pia nikapeleka kwa board of trustee. Mimi ni member of board, ni member.
Hatuna uhakika naye mahali alipo, hasa kama anaumwa tunamwombea apone, lakini nafikiri kwa swala la taasisi hii angekaa pembeni kwanza. Sio kwa sababu ni mtu mbaya, sio kwa sababu yeye ni tofauti na sisi wengine, lakini kwa sababu ya upepo jinsi unavyoonekana, akikaa pembeni itatupa fursa ya kuitazama taasisi vizuri. Hilo la kwanza. Kwa hiyo sasa, kufuatana na utaratibu wenu, wewe ndio katibu, si ndio? Sasa wewe ni katibu, huyu ni katibu,
Njama za kunifukuza ili akae kijana.
akabaki huyu. Kwa hiyo wewe sasa ndio unafanya naye kazi, si ndio? Lakini una mamlaka ya kumwandikia. Una mamlaka ya kumwandikia. Mwandikie barua kwamba kwa afya ya jumuiya yetu ya Waislamu wa Modio na zile nani tatu, misikiti mitatu ambayo ndio imezaa hii misikiti mingine. Hii misikiti mingine inaonekana kama ni uzao wa mgogoro, lakini uhalisia ni misikiti mitatu. Kwa hiyo tunabaki na ile misikiti yetu mitatu ya msingi. Ndugu zangu waumini wote, mkifanikiwa kuondoa tofauti zenu, mkaondoa ile mingine saba iliyotokana na mgogoro, mtakuwa mmeshinda vita moja hapa duniani. Mkishindwa huku duniani huwa tunashindwa pia, lakini mkifanikiwa, manake na hii taasisi yenu itakuwa inafika mahali inaweza ikapona, yani ikaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo chanzo cha kila kitu kinachotokea hapa ni hii misikiti mitatu, ni hawa waasisi kama wanavyoeleza na utaratibu mzima kama ulivyokwenda mpaka sasa. Huyu ndugu yetu ameghafilika mwenyewe bila shaka, ama amejigafilisha, ama kwa namna moja ama nyingine, wanaomuunga mkono na wasiomuunga mkono, kwa afya yake na afya ya jamii yetu tumruhusu akae pembeni. Katibu umwandikie barua kwamba akae pembeni, na kesho kama anaamka mzima, kama mnavyosema anaumwa, kama anaumwa mnilete nikamuone hospitali ili kuthibitisha hayo kama uongozi wa mkoa na kwa ajili ya usalama wa eneo hili. Akae kando, mwandikie barua, kama ana afya mleteni ofisini. Na kwenye bodi yenu lazima pia watumishi wa umma kwenye idara ya elimu wawepo, kwa sababu watakuwa wanasaidia miongozo mbalimbali inayotoka na taratibu tofauti tofauti ili mambo yaende vizuri. Bado wanataka kuongea, lakini kweli tumeongea sana. Mtuwie radhi, tukubaliane kwamba tuvunje hiki kikao kwa sasa. Tunaweza kusema tunaahirisha, kwa sababu tukishaipata ile bodi tutaitana tena tukae hivi na tuwathibitishe hao wajumbe watakao kuwa wameteuliwa kule mkoani ili waweze kufanya kazi hiyo na ninyi. Wale wa shule ya msingi wanateuliwa wilayani na wenyewe majina yao mtapeleka kwa Mheshimiwa DC, atapeleka kwa afisa elimu wake, huyu atachunguza, ataleta, tutakuja kuwathibitisha hivi ili tukubaliane wote kwamba hiki ndicho tunachokitaka.
Mimi nawashukuru sana viongozi wetu, nawashukuru watawala wetu kwa msaada waliotupa kwa hii siku ya leo, kutuondolea hii adha, sisi tukae huru na salama. Hii naona inatosha.
Naitwa nani?
Mimi naitwa WS Mwasha, SS.
Naitwa Athumani Mwanga, ni muumini wa msikiti Ngoroo Kibohehe. Kwa maamuzi haya yaliyotolewa na wakuu hao wawili, tunashukuru na tunafurahia kwamba amesimama kwenye haki ambayo ndio tulikuwa tunaitaka. Kwa kweli tunashukuru na tunamwombea Mungu azidi kumjalia aweze kutoa haki kama alivyoitoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.